Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Juma Lokole na yeye ameweza kuipata na ametia neno lake kwenye video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz akiwa anazungumza na Zari, Zari the Boss Lady akimwambia unapenda kuvaa masuruali makubwa sana siku hizi na mambo mengine. Wamezungumza kuhusiana na familia, lakini ni video ambayo wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, kapelekea na Juma Lokole aje atie neno lake kwenye moja ya video hiyo. Na mimi nimependa nikusogezee kwanza video hiyo, tuitazame tena kwa mara nyingine, alafu tukirejea sasa tunasoma nini Juma Lokole ameandika baada tu ya kuipost video hii kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Video yenyewe ni hii.
Nguo hazijafika.
Hajafika, mimi ameniambia jana. Kuna maana sikuwa najua kama atajua kushoot.
Sasa si wamekutumia nini schedule yesterday?
Jana kwa ndo nimeenda kutafuta swali imekuja sijaipenda.
But you guys are okay.
Swali mbaya
Because these days you have your own style. Mnavaa visuali vikubwa vikubwa and it's just different.
My brother. Unaona?
T.
Sawa taifa. Wakina nani vipi?
Sasa na watoto wako poa.
Wameniuliza.
Hi T, how are you?
I'm good, how are you?
I'm good.
Wanasema si kesho I should spend time with them.
You should, because you promised, and they were asking me. So even now I'm going to be like, I saw Papa. Why didn't you take us? We wanted to come.
Kesho basi spend time now. So kesho naondoka. I'll be leaving during the night.
Kweli, are you leaving tomorrow?
Yes, because I have show on Friday.
What time? Kwani unaondoka lini?
Kesho.
What time?
I'm supposed to leave around.
Let me know even if they can, I can send the driver to come. If the mall hapa ni karibu na Santon, then you just guys just go.
Sawa. Sawa. Sawa.
It's going to feel so bad.
Sawa, kwa sababu mimi naondoka.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana, video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kulingana na video hii, lakini Juma wa Lokole yeye alianza kwa emoji nyingi sana za kucheka, sijui alikuwa anacheka nini, lakini akasema kwamba ila jamani, pia akaweka emoji tena za kucheka, au basi tu akaweka emoji za kukimbia. Akamalizia kwa kusema kwamba ila Zari anajishikashika sana ka, akaweka emoji za kukimbia. Unaambiwa Zari the Boss Lady anajishikashika sana. Sijui kwa nini Zarina anajishika baada ya kukutana na Diamond Platnumz. Juma Lokole akakimbia huyo, hataki mambo mengi, akawachia walimwengu na wao wadondoshe maoni yao kwenye uwanja wa komenti. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kulingana na alivyoitazama moja ya video hii. Na wewe nakusii andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba wenyewe tumerudia kuiangalia mara nyingi, tugonge like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, unawaza kama mimi, kwa nini Zari hatulii, anajishikashika sana, shida nini jamani? Si ni mtu na mzazi mwenzake huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sisi nipo tumekutana, huenda Mondi kashapasha kiporo. Unaambiwa huenda Diamond Platnumz ameshafanya ya kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond ana sauti nzuri jamani, nyie acheni tu, hata kama ningelikuwa mimi lazima ningejishikashika tu. Akaweka emoji za makopa kopa fulani hivi. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa watu wanapendezana bwana ka, akaweka emoji za kupiga makofi. Tulioangalia zaidi ya mara 10 gonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila na wewe naye kila anachofanya Zari kwa Diamond anajitegesha tu. Unajuaje kama Diamond atupi moja mbili pale? Diamond Platnumz huenda anatupa moja mbili pale, lakini Diamond analazimishwa kuona watoto jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Diamond bado hajapata mwanamke wa kumpiku Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndani moyoni bado wanapendana Mondi na Zari, lakini yani Diamond Atarukaruka, lakini hapa ndio mwisho wake. Lakini Simba anadeka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa wana true love ila jana tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanavutia sana hawa pamoja, wakiwa pamoja. Lakini mzazi mwenzangu, popote ulipo, mimi sasa hivi nina hela, nataka tuwe karibu kwa ajili ya watoto tu. Mzazi mwenzangu, popote pale ulipo, mimi nina pesa. Huyu hapa anaitwa Beatrice Samson, anakuambia pesa ameshapata na maokoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wameachana kweli hawa, alafu Zari hicho kinguo kavaa kumtega Mondi tu. Wameachana kweli hawa, alafu Zari the Boss hicho kinguo amevaa kumtega Diamond tu. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba du, balaa hili jamani. Lakini ex wangu popote ulipo, haya ndo mambo unatakiwa kuyaonyesha. Kuyaonyesha. Masuala ya kukutana unaanza na neno oho, umekonda koma, kama huwezi kuwa kama hawa basi nipotezee hadi kihama. Nakutana na ex wako, umekonda, umechoka, sijui umefanya nini. Mwamba anasema hataki haya mambo, kama huwezi kuwa kama Diamond na Zari nipotezee mpaka kihama. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kuna maex wetu sisi sasa. Baba T anadeka mwenyewe. Lakini Zuchu tuna kikao kidogo huku jamani. Suruali mbaya. Mwamba unaambiwa Diamond Platnumz siku hizi anapiga suruali mbaya sana. Sijui kwa nini. Zari the Boss Lady anaona kama vile mume wangu mbona simuelewi elewi. Mume wangu mbona hivi na hivi. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Kama nitabahatika tena kwenye content nyingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tutakuja tupitie maoni tu ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kwenye kurasa mbalimbali.